Shukrani sana kwa kutupatia nafasi siku ya leo. Mwenzangu anaitwa Benjamin Macharia na mwenzangu kule pia anaitwa Robert Wachira. Karibuni katika studio. Je, mmeanza vipi biashara ya mtandao na nimefahamishwa kuwa mnafanya biashara mtandao. Je, biashara hiyo imekuja aje? Fikra hiyo imekuja vipi? Nianze kwako.
Mimi nilimaliza shule the campus university nilimaliza 2015.
Naam.
After kumaliza shule nikajaribu hii kazi, natafuta kazi tu, wajua si Nairobi unatafuta kazi hapa na pale, nikakosa kazi, nikarudi nyumbani. Sasa nikajitia moyo nirudi Nairobi. Wakati nirudi Nairobi, sasa nikaona ni vyema nitafute kitu naweza anzisha. Ile kitu niona naanzisha, nikaanzia kampuni inaitwa Nairobi Drinks. Kazi yake ni kama unataka pombe uletewe kwa nyumba yako, mimi unanipigia simu, tumeweka website, unaenda pale pale hivi kwa website unaangalia hiyo pombe, unapiga simu nakuletea kwa nyumba yako. Na sikuwa na pesa ya kuanzia hiyo kampuni. So kenye nilikuwa nafanya, naenda pahali popote naona unauza pombe nakwambia na kuahidi ya kwamba mimi nitakurudishia pesa yako nikishapelekea client wangu anilipe. Akinilipa nachukua hiyo pesa nakuja na kuleta yako na baki na yangu ya mfuko.
Kabla hujazidi kufafanua, mlianza na unanifahamisha kuwa mlianza na mwenzako Robert.
Robert. Yeah, Robert, yeah.
Je, mlikutana vipi ndio mkajaribu kuanzisha biashara hiyo mtandaoni?
Mimi nilikuwa nimefanya degree ya computer science, mathematics and computer science. And my brother here Robert, he is my childhood friend. Tumezaliwa, tumelelewa pamoja huko mtaani. Na yeye alikuwa anafanya marketing.
Naam.
Yeah. So mimi niko na knowledge ya computers, yeye ako knowledge ya kumarket. So tukapatana pamoja, so tukaona ni vyema tuanzishe kampuni tunaweza yani ya kujiendeleza tu kidogo tuone kama tutaishi hii Nairobi.
Kujiendeleza.
Yeah.
Ni swala nzuri sana kwa sababu kila kijana sasa akitoka katika chuo kikuu unaonekana anasema tu hakuna kazi, hakuna mtu anaweza jiajiri. Ni swala njema sana. Lakini nauliza, je, mtu anahitaji nini kufanya ukitaka kuanzisha biashara katika mtandao, yani online business ukipenda? Nakuja kwako.
Okay, asante sana. Unapofikiria kuanzisha biashara mtandaoni, kitu ya kwanza ni knowledge pale utaanzisha.
Naam.
The first thing that naona unahitaji ni skills za kutengeneza kama website and then kuimarket. Like uko na website, you have a platform and so unaweza kuangalia utajulishaje your customers ama customers wako that utawapatia hii service, sababu unapata vijana wengi wamejaribu kuanzisha hii biashara but napata wako na challenge ya wametengeneza mtandao iko hapo but their customers hawajui wako. Yeah, so kitu ya kwanza ni ile knowledge ya pali ukipata product zako ama bidhaa unauza ama chenye unafanya, kujulisha customers wako, naweza wapatia hii solution, naweza wapatia hiki, mnaweza ipata hapa na naweza wasaidia. Yeah.
Na mbona ukaamua ama mkaamua kuanza biashara mtandaoni ili hali mnaona pia kuna biashara unaweza fanya biashara za rejareja hivi mwanze na huko, lakini mkasema tu wacha sisi kwa hususi tuelekee tufanye biashara mtandaoni?
Kusema ukweli, ukitaka kuanzisha biashara yoyote unahitaji pesa. Biashara mtandaoni si lazima hata kama ukuwe na website.
Naam.
Unaweza ingia kwa ile akaunti yako ya Facebook utengeneze page moja mzuri hapo, useme unauza hii, then kuna zile group mingi za Facebook waambie unauza hiki na hiki na hiki. Wakishajua unauza hiki, zile bidhaa unauza, wanaweza nunua kama unapea of course good service, unapea una deliver haraka haraka, ama kenye watu unataka kuwauzia. So the reason ile reason tulianzia biashara ya mtandaoni kwa sababu hatukuwa na pesa.
No.
Kama vijana wengi saizi hawana pesa. So mimi nilianzia kwanza kabla hakuwa amemaliza shule, alimaliza baadaye. So ni kwanza mimi ndo nilianzia Nairobi Drinks. Sasa sisi kama Nairobi Drinks venye tulianzisha ni like sikuwa hata na shilingi moja. Na ukweli hata nilikuwa nimefungiwa nyumba. Yeah. So Unaweza anzisha biashara bila anything. Unaenda tu unanunua tu bundles, ama unaenda place kwa cyber kuna wifi, unaanzia kwa Facebook, unaanzia unauzia pombe. Mtu akikuitisha unamwambia alipe kwanza. Akisha kulipa, maybe amekulipa 1000. Hiyo 1000 unalipa huyu maybe anakuuzia pombe ya maybe 800, unabaki na 200, unachukua 40 bob unampelekea maybe transport ya magari ya kawaida, unarudi ulikuwa umebaki na 100 yako. Yeah.
Okay, kana naweza ongeza kidogo.
Naam.
Kuna kwa lugha ya kimombo kuna kitu tunaita market share. Ukienda pale mtaani uweke duka yako small, unaweza fikia like 500 customers.
Naam.
But ila wakati unaamua kwenda online mitandaoni, you can reach the whole of Nairobi at once, the millions. So unaweza kuwa una serve mamilioni kushinda kuserve wale watu 500, market share.
And also to add on that, nikisema mitandao, hizi mitandao ya jamii, unaweza tumia kitu kama Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram, zote hakuna mtu anakulipisha. So maybe nikiamua kama sahii nataka kureach watu kama milioni 2. For example, kuna kitu maybe imetokea Nairobi, maybe kama Kipchoge venye aliwin ile bio. So akiwin, kila mtu ako kwa Twitter kuangalia watu wanasema nini.
Naam.
Sasa mimi nikienda niandike pale hivi nita Kipchoge hapo hivyo chini niandike mimi nauza pombe. So kila mtu ataona. But nikiwa na huko maybe huko mashinani, hakuna mtu atajua mimi nauza Kenya nauza. So nitareach watu very few.
Lakini kama ulivyosema, mtandao utapata watu tofauti ama wateja tofauti na wateja wengi, lakini ufikiri kuwa kuna ushindani mkali kwa sababu kila mtu saizi ako katika mtandao, kila mtu ako na simu ya mkono, kila mtu anataka aonekane kuwa yeye pia anatumia mtandao, anafanya kazi mtandaoni, anafanya biashara mtandaoni. Je, huoni kuna ushindani ama ukipenda competition?
Yeah. Kuongea kweli competition iko na ni kubwa. But kama nilivyosema kuna kitu kinaitwa knowledge. Ukijua market yako inakaaje, unapata like hii biashara ya kufanya online, like tunaita online business, ni biashara mpya na inahitaji knowledge. So unapata hata zile makampuni kubwa kuna vitu hawajafanya. So vijana wale wanatoka in campus wanakuja na some new knowledge, wanakuja na ujuzi wenye wako hawatumii. So ukienda mtandaoni upate kuna mamilioni wa customers, alafu upate wenye wanawaserve wana reach tuseme nusu ama quarter, unapata bado ile market iko na potential. So tukiwapatia services unapata wenye wako hawatoshelezi chenye the market inataka. Yeah. So unapata instead of competition kuna nafasi ya watu wengine kuja na kuanza kupeana zile services hiyo line yako wanataka. Yeah.
Naam, kwa kweli si kila kijana akitoka katika chuo kikuu anajaribu kubambanya na kuanza biashara ama kujianzilishia biashara na kuwa mjasiriamali.
Yeah.
Lakini ni nini hasa mngewaambia vijana ambao kwa kweli wanatoka katika chuo kikuu, wengine wanasema sisi hatuko na makaratasi lakini bado hatujaajiriwa, hawataki kujituma?
Yeah. Kitu tunaweza waambia ni ukianza kuangalia our market na hii economy ya Kenya, kuna potential kubwa sana. Alafu unapata kuna kitu tunaweza tumia kimombo kiasi, kitu inaitwa digital disruption. Unapata biashara kani biashara za magari za kubeba taxi, saizi watu wanatumia Uber. Ukienda kwa communication unapata sana sana mitandao ina play
Yaani kila sehemu imekuwa dijitali.
yes, alafu unapata ka Kenya unapata kuko na ile nafasi kubwa, kuna so many opportunities. So opportunities si lazima uingie kwa ofisi upatiane makaratasi zako. Kuna zile opportunity unaweza ingia na uanze, na after tuseme mwezi kaa moja umeanza kulipwa, kujilipa. Although malipo inaanza kuja pole pole, ukitia bidii unapata that is enough employment. Yeah.
Kwa maoni yako?
Nikiweza ongeza kwa hilo, wakati nimaliza shule hiyo 2015 nikaanza kutarmac. Unakuta kwa hii employment unapata it's about who do you know. I remember, okay, I won't say the company. Nikaenda kwa kampuni moja, nikafanya interview, na interview ya teknolojia inakuanga hivi, unapewa kompyuta ufanye kazi uone kama unaweza. Na nikaweza. But siku ya kuja wakati tuliambiwa tunaripoti siku fulani, nikaambiwa hapana, usiripoti hiyo siku, Kuna watu wengine kwanza watakuja kwanza wafanye kwa niaba yangu, then nitaitwa baadaye. Hakuniita tena. So hiyo ni challenge vijana sisi wote tunapitia. But ukiangalia for example, kama nilikuwa naangalia, ukiangalia sana mostly kama America hivi, USA, unapata US huko opportunities are very few. Huko hakuna opportunity. Opportunity ni to the growing countries like Kenya. Zile countries zina grow. When the country is growing, so many opportunities. Like for example, unaweza unaka hii kureview magari.
No.
Unaangalia magari, unaelezea watu hii, usinunue hii gari, nunua hii gari. Kwa Kenya hakuna mtu anafanya hivyo. Hiyo ni nafasi mzuri sana mtu achukue kamera yake mzuri, aende aanze kuambia watu hii gari ni mzuri, hii gari si mzuri, na utapata ajira kuliko unajua unazunguka tu, unazunguka the whole country, hupati pesa, inakuwa ngumu.
Na, yani kwa ufupi unawasihi tu vijana wajitokeze na waangalie tu kwa kuwa kuna nafasi katika kufanya biashara mtandaoni.
Yeah, wajitokeze. Ni mingi sana. Yeah, sana kwanza.
Naam, tulegeze kamba sasa. Sasa tuelekee katika visa vingi ambavyo vimeonekana mtandaoni kama kwa kimombo wanasema cyberbullying. Ni visa ambako kweli inaonekana kwa sababu mitandao iko na mazuri yake na iko na madhara yake. Je, kuna masuala ambayo mmekumbana nayo katika biashara zenu za mtandaoni?
Yeah. Kitu ya kwanza ni watu tunapatia services the moment ile wakati unaenda kusema nitawapatia hii service na ni online, kitu ya kwanza hata wakuamini. Ujue hii ni kitu mpya. So kitu ya kwanza Wakenya hata kuamini, hatakuuliza tutakuamini kweli kunaenda hivi. Na mimi kama muuzaji, kwa sababu nataka waniamini, kuna wale wengine ni walaghai wako pale. Wataniambia leta bidhaa, nitawapelekea. Waniambia twende pale nikulipe, tuache bidhaa hapa. Alafu napata tukienda hapo kunilipa, wanapotea. Bidhaa tuliacha hapa zimeenda. Unapata kuna challenges, kuna hizo visa moja mbili kana buildings tumepatana nazo. Unapata kuna wale walaghai wako kule wanangoja. Unajua hizi biashara mingi unapata about asilimia 60 hivi ni za vijana. So unapata wanajaribu kupatiana their best, but kuna wale walaghai wako kule wanataka pesa kutoka kwenu kwa njia za ulaghai. So unapata kuna visa vingi, but kwa zote yeah.
Naam, nauliza hususan katika mtandao. Unajua katika mtandao kuna vile amesema kuna ukurasa wako angalau tuseme katika mtandao wa Facebook ama mtandao wa Instagram, lakini kuna wale ambaye venye umesema walaghai wanajaribu kuwapora nyinyi kutumia mtandao wenu.
Yes. Yeah.
Je, mshakumbana na swala kama hilo?
Yes. Yes.
Yeah.
Tumekumbana na visa kadhaa. Na kitu cha kuhofisha ni hata serikali haisaidii. Tumepata na kisa kimoja, ilikuwa mtaa gani?
Zima man.
Zimmerman.
Yeah.
Tumeenda ilikuwa kisa cha pili. Walikuwa wametulaghai maelfu ya pesa. So kisha cha pili tumeenda tukapatana na wale walikuwa wametulaghai mara ya kwanza. Tumewashika. Tumewapeleka polisi, kwa polisi. Then after kitu siku mbili siku tatu wameachiliwa. Tunauliza wako wapi?
Mjio wamekwenda wapi?
Hatujui. Serikali haiwasaidii. Yeah. So unapata ziko. Yeah.
Ni swala tata. Sasa kuna mfumo mpya wa kidijitali katika mtandao. Kuna masuala kadhaa ambayo utaona katika mtandao ukiangalia ama ukifuatilia sana. Lakini je, unaona kuwa vijana wamejitolea kujifunza kufanya biashara mtandaoni? Kwa maoni yenu tu, je, mnahisi vijana wamejitolea ama unaona tu vijana wanatumia mtandao kwa upande mwingine ukiangalia, ama kupiga picha na kuweka katika ukurasa wa Instagram, si kufanya biashara angalau wapate hela angalau wajimudu kimaisha?
Yeah. Yeah.
Kuongea ukweli, vijana wengi wamejitolea. But the percentage ile asilimia, ukiangalia ile asilimia wale vijana wanamaliza shule ni wengi sana kuliko wenye wanajitolea. But wale wanajitolea, ukiangalia for example lighting, hii kuandikia watu wa kutoka America, kutoka Europe, hivyo kutoka Asia ni wengi sana. Na kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma naye kitambo huko primary school.
Amefanya hiyo writing peke yake, amejifunza writing, ameandika watu, ameweka ofisi kubwa na amejifunza mpaka masters na ile kazi ya writing. So watu wengi wanamjitolea sana, watu wengi wamejitolea. But shida ni kazi yote ambayo inahitaji capital, yenye inahitaji pesa ya kuanzisha, hapo ndo vijana wanawezwa. Kunasemekana kuna pesa kwa vijana, but kufikia pesa kwa vijana ni ngumu sana. Yeah.
Lakini nataka tu ni angalau niongelelee kuhusiana na venye vijana wanatumia mtandaoni.
Yeah.
Umeelewa? Kuna wengine wanatumia kwa njia nzuri na kuna wengine pia wanatumia mtandao kwa njia mbaya. Kama ulivyosema, kwa nyinyi mwanzisha biashara ya mtandao angalau mjimudu kimaisha mpate hela. Lakini kuna wale ambao wanahisi kuwa bado wanafaa kupata hamasisho, yani kwa Kiingereza inafahamika kama empowerment kuhusiana na swala nzima ya biashara mtandaoni. Je, mnasema nini kuhusiana na hayo?
Ukweli ni I would even beg this one to our president, rais wetu. Vijana wengi hawana kazi. Na kuna hii pesa tulikuwa tunapewa ya kusoma ya shule inaitwa HELB. So before hata uanze upate kazi ya kulipa hii HELB, wanashaanza kukubully like usipolipa tutaanza kupiga penalty. So vijana wakidai kujaribu kuanzisha anything ya mtandaoni wanahitaji pesa kidogo, hata kama wanahitaji pesa kidogo, na hii pesa kidogo huwezi pata ukienda anywhere, hakuna mtu anaweza kupea pesa. So umekuwa CRB, uko everywhere, so that unapata wanahitaji kuhamasishwa na maybe tusaidiwe tu kidogo. Vijana wakisaidiwa tu kidogo wataweza at least kujikimu. Okay, a good example naweza kupea kwa ile university nilikuwa nasomea. Tulimaliza tukiwa watu 72. Wenye wamepata kazi ni hawajafika 10. Kutoka 2015 hawajafika 10. So wengine 62 wenye tu
Kuajiriwa ama kujiajiri?
kuajiliwa, hawajaajiriwa na mtu. So kuna mmoja najua ananisikiza, anaitwa Makteja. Ameanzisha kazi yake ya kufanya shooting nini and he's doing good. Anafanya. So naambia tu mavijana ukweli, life ni ngumu. Ingia kwa social media, huyo alianzisha kupiga picha, anapiga picha pale, anapiga picha pale, and then anaendelea vizuri. Yeah.
Yeah, na kitu kingine maybe tunaweza sema ni pia naweza laumu ile masomo tunapewa kutoka universities. Unapata hakuna ile kuhamasisho, unaweza enda ufanye biashara hapa, ufanye online, hakuna hiyo. So vijana wengi unaweza pata hawajui. So wakiingia mtandaoni, vitu wanafanya ni vitu haziwaletei profit. Yeah.
Vitu ambayo wameona wengine wanafanya.
Yeah, vitu zingine wanafanya.
Unaona Robert anafanya, anapiga picha, Benjamin anakuja pia anasema nataka nifanye kama yeye.
Yes.
Ni swala ambalo nilikuwa nataka nikujie kwa sababu ni vizuri vijana wahamasishwe katika chuo kikuu ama taaluma ambao wanazifanya wanazingatia, angalau wakuwe na tajriba fulani, kwa sababu kama saizi mwenzangu amesema amefanya swala ambayo inahusiana na tarakilishi, kompyuta, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Ni ukiingia sasa mtandaoni itakuwa rahisi wewe kutumia kompyuta kuliko mwenzangu ambaye amefanya swala la marketing kama alivyosema.
Marketing. But wakati mnaingia into partnership na mtu yoyote, it's good mna kuja at the same level. So kenye tulifanya, nilifunza my brother hapa hivi mambo na teknolojia yote, yeye akanifunza mambo na marketing. So saa hii ukimpea kazi yote, mwambie unataka kutengeneza kitu ya maybe ya kurun the whole country, atakutengenezea. Yeah, and then the other good thing naweza ambia vijana, masomo ya shule ya university ni mzuri, but university kuna venye inaacha knowledge gaps. Hizo gaps, they can only be fixed by you. Wewe ingia kwa mtandao ujisomee. So sasa hivi ile teknolojia mostly inatumika Kenya, sisi tuliacha kuitumia kitambo sana. Sasa hivi tunatumia ile teknolojia inatoka ya Amerika. Amerika ikitoa teknolojia sasa hivi tunakuwa tu hapo. Kwa mfano ukiangalia sisi kama Nairobi Drinks, ukiangalia kwa website yetu Nairobi Drinks, tutaangalia iko secured, iko well laid out, iko fast.
Ni swala ambalo nilikuwa nataka nikujie tu kukuuliza.
Yeah.
Je, mmefanya biashara ya mtandaoni kwa muda sasa. Mnahisi kuna sera, yani kwa kimombo inaitwa policy, ya kuwa biashara ya mtandaoni inafaa kuwa na sera tofauti, angalau Biashara yenu ikuwe na usalama?
Yeah, let me give my brother that one.
Yeah, sijakuelewa. Unaweza?
Katika mtandao kuna kitu inaitwa sera ama policy ukipenda.
Yeah.
Kila mtandao ukiangalia mtandao ya kijamii, tuseme Instagram iko na policy yake ama sera zake.
Yeah. Yeah.
Ukienda kwa Facebook iko na policy yake. Je, unahisi kuwa sera hizo zinawasaidia sana angalau mkuwe na hiyo usalama wa biashara yenu ya mtandao?
Kitu naweza sema ni hizo sera kuna zingine zinadhuru, zingine zinasaidia, zingine zinadhuru. Kasa hizi unapata kuna sera ile ukienda kwa mtandao, tuseme umeenda Facebook, kuna ile kitu wanaita sharing.
Naam.
So umetengeneza ukurasa yako ya business, unajaribu kuhamasisha watu wengi as possible kuwafikia. Unapata kuna sera za Facebook, wanakuja wanakufungia account yako ama wanakubana, so huwezi fikia watu wengine.
Na kuna wale gushi ama ukipenda fake account users.
Yeah, kuna fake account. So unapata biashara yako na ilikuwa mzuri, ilikuwa legal business, inafungwa pamoja na zile zingine. So kuna vile hizo sera, kuna tunaweza sema zinafaa ziongezwe ama zikuwe na more checks, sababu unapata biashara yako pia inaenda na biashara zile mbaya. Kitu ingine unapata kaa tuseme kuna hii tuseme WhatsApp for Business. Unaenda after some time unapata account yako ishafungwa, it's banned forever and you are doing business there. So unapata kuna sera zingine zinasaidia, zingine hazisaidii. So naweza sema kuna zile wamekuja wametusaidia, tumeweza maybe kutoa most of the fake accounts, but unapata kuna zingine kama kuna kijana ameanzisha biashara pale, account yake imeenda. Yeah.
Na nimeuliza swali hiyo ya sera kwa sababu mara nyingi unaona kuwa ukiwa na ukurasa wako umeanzisha biashara mtandaoni, unaona kuna wengine wanakuja na ukurasa nyingine gushi ama ukipenda fake account, na bado wanatumia jina lako yenyewe.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Tuseme kama
Nairobi Drinks.
Nairobi Drinks, mwingine anakuja anafungua kurasa tofauti, lakini jina ni ile ile.
Yeah.
Je, mshakumbana na swala kama hilo?
Ah, tushakubana. Ukiangalia jina Nairobi Drinks, mara ya kwanza nikienda kuregister kama kampuni, unapatana na watu nakuuliza, "Hii hiyo kampuni ni yako?" Naambia eh. Sasa siku nayo inafuata, unapata kuna watu wengine wamekuja wameregister, sio Nairobi Drinks. Mwingine anakuja na anaregister Nairobi yako. Anauza kenye ulikuwa unauza. Okay, lakini serikali inasaidia kidogo because ukienda kuregister kama kampuni wataikataa. But kama unataka kufanya kama website itakubalika. Yeah.
Naam, wacha nilegeze kamba kidogo sasa niregeshe nyuma.
Yeah.
Tumezingatia sana kuhusiana na swala nzima la biashara mtandaoni.
Yeah.
Je, ni kwa nini biashara imepungua katika vibanda vya kuuzia bidhaa na kila mtu sasa ameonekana kuelekea katika mtandao?
Hizi vibanda, for example, nikifungua kaduka nauza hapa hivi, kama venye mwenzangu alikuwa amesema, nitapata hatuna clients wangu watakuwa tu my locality, wale watu wananizunguka hapo. Nikienda online mtandaoni na reach watu wengi. Wakati na reach watu wengi, niko na opportunity ya kumake biashara mingi kuliko wakati na reach the small community.
Naam.
Yeah. So ukienda mtandao kuna customer ni wengi. Kwa locality kwa vibanda ni hao watu tu wamekukaribia hapo, wamekuzunguka hapo eh.
Naam, sasa kuna mswada kuhusu ushuru ama kutoza ushuru mtandaoni ama biashara ya mtandaoni ambapo sasa iko katika bunge la kitaifa na iwapo itapitishwa itaathiri sana biashara mtandaoni. Je, mnahisi vipi ama maoni yenu ni yapi kuhusiana na mswada huo wa kulipa ushuru?
Kama nilivyosema, unapata hizi biashara mingi zinaanzishwa mitandaoni, zinaanzishwa na hawa vijana wanatoka university. So ile wakati huyo kijana ametoka university hana pesa na ameanzisha kabiashara kadogo alafu nakuja kumwitisha ushuru, naeza onelea inaweza kuwa ngumu, unaweza kuwa like you are killing the business, unaua ile biashara. Sababu unapata biashara mingi ziko hapo online, most of them they are not making any profit. So utapata ile njia ya kujua kaa hii biashara inatengeneza profit itakuwa ngumu kiasi. So naeza onelea serikali inaweza first iache hizi biashara Zigrow, zikuwe kubwa kiasi before waanze kuziitisha tax, sababu unapata hawa ni vijana wale wametoka vyuo vikuu, hawajalipa HELB, hawana pesa, wako na madeni hapa na pale, wanajaribu kujikimu waweze kujilipia rent. Alafu unapata saa mzigo ingine, serikali ikiwaletea mzigo ingine, hiyo biashara itaisha tu. Yeah, that will be the end. Yeah.
Kwako Benjamin.
And then kenye naweza sema ni hizo policy hata kama maybe zitaendeleshwa, it's good to check. Unasema biashara mitandaoni, a good example Jumia, Nairobi Drinks. Hawezi weka kwa kikapu kimoja. Hii ni kampuni moja kubwa, ikaweka kingine kadogo kanaanzia. And then huyu tunaanzia twa Kenya, hatuwezi weka policies ziweka kwa hizo kampuni kubwa. Kwa hizi kampuni ndogo zinaanzishwa na mavijana hata hazijafika 100,000. Sasa hiyo ukianza kupiga tax itakufa tu.
Yeah. Alafu kitu ingine unapata hizi biashara kidogo zinaanzishwa na vijana wetu kutoka vyuo vikuu. In 5 years ama in miaka 10 na utapata zinaletea hii serikali ushuru, zinasaidia. But ukiziwa zikiwa startup, zikianzishwa, so unasaidia Kenya aje? So like tunafeel ka vijana ni poa, tunafaa tupewe empowerment ama incentive.
Naam.
Ndio ukianzisha biashara hata serikali inakuja inaona like unafanya kitu ya maana, maybe unaweza pewa some incentive, mnaondolewa tax ama mnaweza pewa some loans, muweze ku compete na other countries na kujiendeleza pia, sababu unapata hizi countries zingine zinatoka nje zinakuja zinaanzisha biashara hapa Kenya, hapa kwetu, na vijana wetu wanafanya nini?
Naam. Na kujiendeleza pia.
It's like naweza sema they are like being oppressed. Wanafaa watoe ushuru, watoe license, watoe nini, na biashara hata ilete profit. So zikisaidiwa, I believe in some few years to come tutakuwa tunaweza kucompete na other countries.
All those money lending companies wanasemanga we don't fund ideas, we fund business. So what they are saying is that if you have an idea to start something, no matter how good it is, they will never fund it. They only fund something that is existing. And for you to go to have something existing, you must have some money. And you don't have the money. So at least if we're like vijana, we reach the guys who are wanatoka campus, wapewe incentive, we to be empowered, tupewe like, yeah, tupewe pesa kidogo ya kuanzisha biashara.
Wahamasishwe waendeleze. Naam.
Watu wengi wangependa sana kuanzisha biashara, but hawana njia yote ya kuanzisha biashara.
Naam.
Yeah.
Nikitumia tu hizo sentensi ambayo ulikuwa umesema, vijana wengi wanataka ama wangependa kuanzisha biashara lakini hawana hela.
Yeah.
Najua vijana wengi sasa hivi wanawatazama. Nini ambayo mngeweza kuwaambia na nini ambayo mngeweza kuwadokezea tu angalau wao pia wagutuke, wajaribu kufanya moja mbili tatu, wajipe mahitaji yao?
Kitu ya kwanza kama unataka kujiajiri, ukiangalia mfano wa Amazon, ukiangalia mfano wa all those big companies zenye zinafanya online, utakufa moyo. Mara nyingi utakufa moyo because ukianzia kitu, kwa mfano sisi kama Nairobi Drinks tulianzisha tukafanya kazi kwa miezi 4, 4 months bila kupata hela yoyote. Tulifanya kazi kwa miezi 4 bila kupata hela yoyote. So kama tungekufa moyo, nakumbuka at some point tulikuwa tumekubaliana na yeye tuiuze Nairobi Drinks kwa shilingi 15,000, tukakosa mtu wa kuuzia. So sasa tungeuza. So Kenya najaribu kusema ni wasikufe moyo. Utaanzisha biashara inaweza kosa kukupea pesa kwa like immediate money, but just keep pushing every single day.
Naam.
Yeah.
Yeah. So kitu naweza ambia ni the most important ingredient kwa hii business tunaita digital business saizi, kama nilivyosema, ni knowledge.
Naam.
So unapata vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu, hawana pa kuanzia. So kitu naweza himiza ni uende utafute hiyo knowledge kutoka hizi platforms zinafunza watu kufanya digital marketing, kufanya online businesses. Unapata kaa kuna hizi site zinaitwa kaa Udemy. So unapata huko utapata so many material ya kuwafunza marketing, sababu unapata with digital marketing si ka ile or digital business si ka zile za kitambo. You need some few special skills, tricks hapa na pale ndo uweze kuendeleza biashara yako. So naweza wahimiza wajaribu kutafuta hiyo knowledge. Anything that you are doing, uende online, jaribu kufanya research, ujue vile tutaweza kukiendeleza online.
Yeah.
I think kuongeza kwa hilo is that vijana wengi wakimaliza shule, mostly vyuo vikuu ama colleges, wanasema masomo yameishia hapo. Wacha nikwambie ukweli, kutoka ile time nilimaliza shule, mi huamka kila siku 5 in the morning kusoma. Sijaiacha kusoma. Yaani unasoma kila siku so that ile ulikuwa umeuliza about competition. Kuna watu wengi tuna compete the same market. So yeah, kuna watu wengi tuna compete the same market, but I'm always a step ahead of them. Naenda hatua moja mbele yao. Ndio uweze kwenda hatua moja mbele yao, lazima ukuwe you have to do something. You must do something more. Lazima ufanye kitu more, yani kuliko wale wengine, ndio uende hatua moja mbele yao.
Naam.
Yeah.
Yaani kila kijana ajizatiti kwa ufupi.
Yeah. Yeah.
Kabla sijakamilisha, naarifiwa kuwa muda wetu umetupa kisogo, lakini nataka tu mtupatie tu mtandao wa kijamii mnatumia, mtapatikana wapi? Kama mtazamaji sasa watazama, je, mtapatikana wapi? Kwa ufupi tu, sekundi mbili mbili.
Okay. Our company is called Nairobi Drinks. You can find it by going on Google, utaenda kwa mtandao wa Google, tafuta Nairobi Drinks ama www.nairobidrinks.co.ke. At Facebook ni @NairobiDrinks, Twitter @NairobiDrinks, also Instagram @NairobiDrinks. Yeah.
Naam. Mtazamaji, hao walikuwa wajasiriamali, vijana ambao wamejizatiti wakaendeleza na kuanza biashara yao hapa hapa katika jijini Nairobi. Ni masuala ambayo kwa kweli yanatakikana hapa hapa na kila kijana anafaa kuwa amechumia swala hilo. Ni wenzangu ambao mmoja anafahamika kama Benjamin Macharia na mwingine Robert Wachira. Shukran sana kwa kuja studio zetu. Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kulitamatisha Tamrini ya Channel 1. Muda usio mrefu utaungana na mwanahabari mwenzangu akupatie tu taarifa kwa lugha ya Kimombo kutoka mida ya saa 7 majira Afrika Mashariki. Wanasema mchezea chuma huchuma, kama hakuchuma basi tumbo huguruma. Mimi ni Khalid Abdullahi, uwe na adhuhuri njema.